Na wakazi wa Horohoro wilayani Mkinga mkoani Tanga wameiomba serikali kuwasaidia kupata uraia wa kudumu nchini Tanzania ili nao waweze kushiriki shughuli mbalimbali za Kitanzania ikiwa ni pamoja na kupata vitambulisho vya uraia mara zoezi litakapokamilika. Ombi hilo wamelitoa wakati wa ziara ya wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki waliotembelea mkoani Tanga. Betha Mwambela anatuarifu zaidi.
Ziara ya siku moja ya wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki mkoani Tanga inawafikisha katika mpaka wa Horohoro uliopo wilayani Mkinga, na mara baada ya ukaguzi wa jengo la forodha lijulikanalo kwa jina la One Border Post, wakapata nafasi ya kufanya mkutano wa hadhara na kisha wakazi wa eneo hilo wakatoa ombi lao kwa serikali.
Kifika tuambiwa hawa ni Watanzania, Waduruma wa Tanzania. Huku tuambiwa nyinyi ni Waduruma, hamna haki, rudini kwenu. Mpaka sasa hivi vitambulisho vyetu tulipigwa picha na wakarudi wakazizuia, wakasema hamwezi kupata vitambulisho kwa sababu nyinyi tayari sifa zenu ni wageni.
Nasema iyaki sisi wanampakani tunalindwa kivipi kuhusu uraia kisiasa? Wakati ya siasa hapa ni sawa simba na mtu akukaliki. Huu salama tutaupata wapi? Tunauomba sasa, kama ni kweli Bunge la Afrika Mashariki lipo, naomba lifanye kazi haraka iwezekanavyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki Makongoro Nyerere akasema kuwa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki hawana mamlaka na swala la uraia.
Masuala ya uraia, mbunge wa Afrika Mashariki sina mamlaka nayo. Naweza tu kukupa porojo, naweza kukupa mambo ya kukupa moyo, usilie ndugu yangu, tuko pamoja, lakini mamlaka nayo sina. Sawa sawa, eh? Ehe.
Mwenyeji wa mkutano huo alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, yeye akazungumzia namna atakavyotatua tatizo hilo.
Ninavyotaka tu kuahidi ni kwamba sasa mimi nitakuwa balozi wenu mzuri. Ili jambo hili tulimalize. Haipendezi kwa kweli. Watanzania hawa hawa wamekaa miaka nenda rudi, babu yake hata ajua alikotokea, ameishi hapa. Mbele ya safari anaanza kukosa haki za msingi za kiraia. Kwa hiyo mimi nitaongea na waziri wa mambo ya ndani leo hii. Maana ndio anayehusika na jambo hili.
Shairoz Banji ni miongoni mwa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, yeye akawa na ombi kwa mkuu wa mkoa wa Tanga.
Kama wabunge wa Tanzania, ombi letu vile vile kupitia kwako, tunakuomba mkoa wa Tanga uweze kuzalisha walimu wengi wa lugha ya Kiswahili ili waende kufundisha katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata nje.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mkinga mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Naam, taarifa hiyo ya Betha Mwambela inakamilisha taarifa.